Kuna nini mpaka unamleta?
Haipo, ongea kwenye mic.
Huyu Richard Agadas kiungo ya boli.
Ambaye anaweza akasajiliwa Bongo.
Yeye mwenyewe anatamani kuja Dar es Salaam na inavyosemekana leo mchana ofa maalum kutoka kwa Young Africans kwenda kwa timu ya Asante Kotoko iliwasilishwa. Sasa shida inakuja ni kwamba hawa Asante Kotoko hawakuwa na mpango wa kumuuza, na hii imechangiwa na nini Young Africans kwenda kumfuata usiku usiku? Sababu kubwa ni Zograna ambaye masaa machache yaliyopita nilipata taarifa kwamba amekamilisha usajili wake wa kujiunga na USM Alger.
Namba 6.
Jana niliona picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha yuko hotelini kule Algeria.
Bwana, hatari sana.
Sawa eh?
Yeah.
Nimalize na ishu ya Fiston Mayele kabla tujaelekea Afrika.
Mayele kuna jamaa anaitwa Bakari Mashindo Mzava.
Ndio.
Yuko pale, yani kila kukicha Mayele anaondoka ama anabaki.
Unakuwa kama mtu anaangalia pishi la maharage linalochemshwa jikoni, kila muda unafuatilia.
Sasa hii taarifa utakayotoa hapo Bwana Deo inaweza ikampa mwelekeo
Nachungulia tu.
Sawa.
aende kushoto ama kulia.
Fiston Kalala, Jembe Predator, katika zile tuzo za wachezaji wanaowania mchezaji bora wa Afrika wanaocheza ligi za ndani, anaongoza, yuko pale juu.
Naam.
Hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili ni kwamba kwa sababu ofa zinazidi kumiminika mezani na hizi ndo zinazochangia mazungumzo ya uongozi wa Mayele na uongozi wa Young Africans kuendelea kuwa mgumu. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu safari hii dola 600,000 ziko mezani zinatoka Pyramids. Pyramids wameweka dola 600,000 ambao ni kwa shilingi za Kitanzania ni bilioni 1.4 kama sikosei. Bilioni 1.4. Mshahara ni milioni 85 kwa mwezi, ambao kama atacheza pale Pyramids kwa mwaka mmoja atapata mshahara wake kwenye kibubu utakuwa ni bilioni 2.1.
Bwana wewe.
Yes. Na ukiachana na ofa ya Pyramids kuna ofa nyingine ambayo inatoka Saudi Arabia ambayo bado haijatajwa, lakini ofa hii ndio ambayo inachangia haya mazungumzo baina ya Young Africans na Mayele kuleta ugumu.
Da.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Sasa twenzetu Afrika.
Bana, tunakuja hapa muda sio mrefu tutakwenda Afrika, lakini nikushukuru sana kwa ambaye unatuma message kupitia 0629907907. Hili ni Anga la Michezo. Mpaka saa 4 hapo, sio? Tuko hapa. Haipo, ongea kwenye mic.
Huyu Richard Agadas kiungo ya boli.
Ambaye anaweza akasajiliwa Bongo.
Yeye mwenyewe anatamani kuja Dar es Salaam na inavyosemekana leo mchana ofa maalum kutoka kwa Young Africans kwenda kwa timu ya Asante Kotoko iliwasilishwa. Sasa shida inakuja ni kwamba hawa Asante Kotoko hawakuwa na mpango wa kumuuza, na hii imechangiwa na nini Young Africans kwenda kumfuata usiku usiku? Sababu kubwa ni Zograna ambaye masaa machache yaliyopita nilipata taarifa kwamba amekamilisha usajili wake wa kujiunga na USM Alger.
Namba 6.
Jana niliona picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha yuko hotelini kule Algeria.
Bwana, hatari sana.
Sawa eh?
Yeah.
Nimalize na ishu ya Fiston Mayele kabla tujaelekea Afrika.
Mayele kuna jamaa anaitwa Bakari Mashindo Mzava.
Ndio.
Yuko pale, yani kila kukicha Mayele anaondoka ama anabaki.
Unakuwa kama mtu anaangalia pishi la maharage linalochemshwa jikoni, kila muda unafuatilia.
Sasa hii taarifa utakayotoa hapo Bwana Deo inaweza ikampa mwelekeo
Nachungulia tu.
Sawa.
aende kushoto ama kulia.
Fiston Kalala, Jembe Predator, katika zile tuzo za wachezaji wanaowania mchezaji bora wa Afrika wanaocheza ligi za ndani anaongoza, yuko pale juu.
Naam.
Hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili ni kwamba kwa sababu ofa zinazidi kumiminika mezani na hizi ndo zinazochangia mazungumzo ya uongozi wa Mayele na uongozi wa Young Africans kuendelea kuwa mgumu. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu safari hii dola 600,000 ziko mezani zinatoka Pyramids. Pyramids wameweka dola 600,000 ambao ni kwa shilingi za Kitanzania ni bilioni 1.4 kama sikosei. Bilioni 1.4. Mshahara ni milioni 85 kwa mwezi, ambao kama atacheza pale Pyramids kwa mwaka mmoja atapata mshahara wake kwenye kibubu utakuwa ni bilioni 2.1.
Bwana wewe.
Yes.
Na ukiachana na ofa ya Pyramids, kuna ofa nyingine ambayo inatoka Saudi Arabia ambayo bado haijatajwa, lakini ofa hii ndio ambayo inachangia haya mazungumzo baina ya Young Africans na Mayele kuleta ugumu.
Da.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Sasa twenzetu Afrika.
Bana, tunakuja hapa muda sio mrefu tutakwenda Afrika, lakini nikushukuru sana kwa wewe ambaye unatuma message kupitia 0629907907 907. Hili ni Anga la Michezo mpaka saa 4 hapo, sio? Tuko haipo, ongea kwenye mic.
Huyu Richard Agadas kiungo ya boli.
Ambaye anaweza akasajiliwa Bongo.
Yeye mwenyewe anatamani kuja Dar es Salaam, na inavyosemekana leo mchana ofa maalum kutoka kwa Young Africans kwenda kwa timu ya Asante Kotoko iliwasilishwa. Sasa shida inakuja ni kwamba hawa Asante Kotoko hawakuwa na mpango wa kumuuza, na hii imechangiwa na nini Young Africans kwenda kumfuata usiku usiku? Sababu kubwa ni Zograna ambaye masaa machache yaliyopita nilipata taarifa.
Namba 6.